Fuata nini hapa?
Hisia zangu ndo zimenileta hapa. Kwa sababu hii ndio sehemu ya kwanza mimi na wewe kupendana. Kwa hiyo najua bila shaka utakuwa maeneo haya hapa. Ndio maana sikupata shida kujisumbua kutafuta huko. Najua hii ndio sehemu yako ambayo unapenda kupumzika sana.
Shida yako nini?
Nimekufuata wewe. Na nimekuja hapa kwa sababu kuja kukueleza ukweli. Hisia zako zinakupeleka vibaya mama. Mimi siwezi kufanya kitendo hiko ambacho unafikiria.
Hebu nyamaza. Nakujua upo vizuri sana kwenye kuongopa. Na sikuamini tena. Imani yangu ishaisha kwako. Wewe sio mtu wa kunifanyia ubaya mimi kiasi kile. Wewe kutembea na mdogo wangu mimi? Alafu baya zaidi ulikuwa unajua kama ule mimi ni mdogo wangu. Bora laiti ungekuwa hujui kweli, ningeweza kukusikiliza, lakini unajua. Yaani wewe ni mwanaume ambaye sijui nisemaje. Kikweli nilikuwa nakupenda sana ila nakuchukia. Sitamani hata kukuona. Naomba uondoke.
Naomba unisikilize. Haki ya Mungu nakuapia kabisa mimi sijafanya hicho kitendo. Na nakwambia msema kweli mpenzi wa Mungu na ukweli siku zote hujitenga na uongo. Mimi sijafanya. Sasa mimi nitembee naye mtoto mdogo mimi nimpeleke wapi wakati mimi nakupenda wewe?
Ukweli gani huo bwana? Wewe ni muongo.
Basi naomba unisamehe. Naomba unisamehe kweli.
Hayo ni maneno yako. Huwezi kunilaghai tena kama ulivyonilaghai mwanzo kuwa na wewe.
Hebu nisikilize basi, naomba nafasi ya mwisho basi mimi. Haki ya Mungu mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi nakupenda.
Naomba uondoke. Nakuchukia, naomba uondoke mbele yangu.
Sasa mimi niondoke nitaenda wapi tena jamani?
Una kwenu?
Reji, basi naomba unisamehe.
Hebu niache bana.
Naomba unisamehe, nione huruma, hapa tuko wawili tu.
Kwani kama uondoke uelewi?